Kwa utamu hivi karibuni tutakutana nawe tukusalimie huko katika makazi yayo ng'ambo ya anga. Kuimba kuzuri sana utasikia, kujawahi kusikiwa na masikio ya mwanadamu. Itakuwa adhimu na tangaza, wakati mwana wa Mungu mwenyewe atakuwa ndiye anayeongoza katika mkutano huo hewani. Kutakuwa na mkutano hewani, kwa utamu, kwa utamu hivi karibuni tutakutana nawe tukusalimie huko katika makazi yayo ng'ambo ya anga. Lo, kuimba kuzuri sana utasikia, kujawahi kusikiwa na sikio la mwanadamu. Itakuwa hadhimu na tangaza, wakati mwana wa Mungu mwenyewe atakuwa ndiye anayeongoza katika mkutano huo hewani. Mmesikia habari za maskini Musa kwenye kile kichaka. Mmesikia habari za shujaa Daudi na kombeo lake. Mmesikia hadithi ikisimuliwa ya Yusufu mwota ndoto na ya Danieli na simba mnayoimba mara nyingi. Kuna wengine wengi wengi sana katika Biblia, nami ninatamani kukutana nao wote. Natangaza hivi karibuni Bwana atatujalia kukutana nao katika mkutano huo hewani. Kutakuwa na mkutano hewani, kwa utamu, kwa utamu hivi karibuni tutakutana nawe tukusalimie huko katika makazi yayo ng'ambo ya anga. Lo, kuimba kuzuri sana utasikia, kujawahi kusikiwa na sikio la mwanadamu. Itakuwa adhimu na tangaza, wakati mwana wa Mungu mwenyewe atakuwa ndiye anayeongoza katika mkutano huo hewani. Hebu tumpigie makofi.
What a day that
Hiyo itakuwa siku iliyoje!
Looking forward to it.
Unaitazamia?
Oh, it'll be glorious.
Lo, itakuwa adhimu. Lo, wakati mwana wa Mungu mwenyewe atakuwa ndiye anayeongoza katika mkutano huo hewani. Makofi mara nyingine tena. Haleluya! Lo, kutakuwa na mkutano hewani, kwa utamu, kwa utamu hivi karibuni tutakutana nawe tukusalimie huko katika makazi yayo ng'ambo ya anga. Kuimba kuzuri sana utasikia, kujawahi kusikiwa na sikio la mwanadamu. Itakuwa adhimu na tangaza, wakati mwana wa Mungu mwenyewe atakuwa ndiye anayeongoza katika mkutano huo hewani. Amina, amina.
How glorious
Adhimu jinsi gani kuwa katika mkutano huo! Bwana ahimidiwe.
Are you happy to
Unayo furaha kuwa bibi harusi wa Yesu Kristo? Bwana tukuzwe.
Oh,
Lo, kutakuwa na mkutano hewani, kwa utamu, kwa utamu hivi karibuni tutakutana nawe tukusalimie huko Katika makazi yayo ng'ambo ya anga. Kuimba kuzuri sana utasikia, kujawahi kusikiwa na sikio la mwanadamu. Itakuwa adhimu na tangaza, wakati mwana wa Mungu mwenyewe atakuwa ndiye anayeongoza katika mkutano huo hewani. Tumpigie makofi tena.
I got a lot built up in me tonight.
Mengi sana yamejengwa ndani usiku wa leo.
I'm ready to hear the word.
Niko tayari kulisikia neno. Wakati mwana wa Mungu mwenyewe atakuwa ndiye anayeongoza katika mkutano huo hewani.
God's own Son will
Bwana asifiwe.
Thank you, Lord Jesus.
Usifiwe Bwana Yesu.
Praise the Lord. You may be seated.
Bwana asifiwe. Mwaweza uketi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. I'm really happy to be here tonight, to be associated and identified with the bride of Jesus Christ, and come under anticipation.
Nina furaha sana kuwa hapa usiku wa leo, kuhusishwa na kutambulishwa pamoja na bibi harusi wa Yesu Kristo na kuja chini ya hivi. Mko chini ya matarajio?
That was a little weak.
Hiyo ilikuwa dhaifu kidogo.
Are you under anticipation?
Je, mko chini ya matarajio?
Okay.
Sawa.
Got to create that atmosphere, he said.
Inabidi kuumba mazingira hayo, alisema.
He said that's when it happens.
Hapo ndipo linapotokea.
The more excited that we are, the more we're giving him praise and worship, sitting together in heavenly places, praising him through our lips, through praising and clapping and telling him that we love him.
Kadri tunavyochangamshwa zaidi ndivyo tunavyozidi kumpa yeye sifa na kumwabudu, tukikaa pamoja katika ulimwengu wa roho, tukimsifu kupitia midomo yetu kwa njia ya kumsifu na kumpigia makofi na kumwambia kwamba tunampenda.
Papa God loves it.
Baba Mungu analipenda hilo.
Amen. I'm glad he really does.
Amina.
Are you glad to be in that invincible army, the bridegroom?
Nina furaha, analipenda kweli. Je, unayo furaha kuwa katika jeshi hilo lisiloweza kushindwa la bibi harusi wa Yesu Kristo?
You're thankful for the revelation.
Je, unayo shukurani kwa ajili ya ufunuo?
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He says that we know because if there isn't three gods, there's one God in three offices.
Anasema kwamba tunajua kwa sababu hakuna miungu watatu, kuna Mungu mmoja katika ofisi tatu.
That is the revelation of Jesus Christ.
Huo ndio ufunuo wa Yesu Kristo, na ni bibi harusi wa Yesu Kristo peke yake ndiye anayejua jambo hilo.
And only the bride of Jesus Christ knows that. He says, but upon this rock, he says, I'll build my church.
Anasema, lakini juu ya mwamba huu, anasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huo.
Upon that rock. Was the rock a rock that was there?
Je, ulikuwa ni mwamba uliokuwepo pale?
Was it Peter?
Je, huo ulikuwa ni Petro?
It was Jesus.
Ulikuwa ni Yesu?
It was what?
Ulikuwa ni nini?
It was what?
Ufunuo. Ulikuwa ni nini?
Revelation.
Ufunuo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He says, so when that revelation comes, and he says you have it, he says the gates of hell cannot prevail against it.
Anasema kwa hiyo ufunuo huo unapokuja, anaposema unao, anasema milango ya kuzimu haiwezi kukushinda.
And he says when you have that revelation, then you recognize who that you are.
Naye anasema unapokuwa na ufunuo huo, basi utajitambua kuwa wewe ni nani.
And he said that's where he said on that revelation is where he's building his church, this church, who you are, upon that revelation of who Jesus Christ is.
Naye akasema hapo aliposema juu ya ufunuo huo, hapo ndipo alipolijenga kanisa lake, kanisa hili. Wewe ni nani? Juu ya ufunuo huo wa Yesu Kristo ni nani?
Who Jesus Christ to come in our day, and who he is in our day, and what it is, who that you are, that we see Jesus Christ in us.
Yule Yesu Kristo ajaye katika siku yetu. Yeye ni nani katika siku yetu? Na ni kitu gani? Wewe ni nani hata tunamwona Yesu Kristo ndani yetu?
We too busy, we look through flesh and we see it.
Tuna shughuli nyingi sana, tunatazama kupitia mwili na tunaliona.
All I can see is Jesus Christ.
Ninachoweza tu kuona ni Yesu Kristo, si maskani hii ya kale ya kimwili ambayo itavunjwa, hiyo si kitu, lakini roho hiyo inayokaa ndani yetu.
Not this old fleshly tabernacle that's going to be dissolved is nothing. But that spirit that dwells inside of us. And that's what it is in the world don't understand.
Na ndivyo ilivyo duniani.
What us is a group of people.
Hawaelewi kile sisi. Hilo ni kundi la watu, ati ni kundi la watu wanaomwabudu mtu.
It's a bunch of people that worship a man. Got it wrong.
Wamelipata kimakosa.
We don't worship a man.
Sisi hatumwabudu mtu, bali tunamwabudu yule Mungu aliyekuwa ndani ya mtu huyo.
But we do worship the God that was in the man. It is the chosen vessel that God chose.
Hicho ni chombo kiteule ambacho Mungu alikichagua.
Amen.
Amina.
So now we are being positionally placed.
Kwa hivyo sasa tumewekwa mahali petu, naye anasema kutuweka mahali petu tunapopaswa kuwa.
He says to put us where we're supposed to be. And that's the greatest desire of our heart, is to find out, Lord, what do you want me to do?
Na hiyo ndiyo shauku kuu ya moyo wetu, ni kujua, Bwana, unataka nifanye nini?
What do you want me to do, Lord?
Unanitaka nifanye nini Bwana?
It doesn't matter.
Haijalishi.
And that's truly the desire of our heart.
Na hiyo ndiyo haja ya mioyo yetu hasa.
It really blessed my heart. We were back there talking before we come out and had a word of prayer.
Iliubariki sana moyo wangu. Tulikuwa kule nyuma tukizungumza kabla hatujatoka, na tukawa na maombi mafupi.
Brother Samuel said, I just tell Lord, I don't even know what I need.
Ndugu Samuel akasema, unajua, mimi namwambia tu Bwana, hata sijui kile ninachohitaji.
Lord, just you give me what I need. And that's our prayer. I don't know what I need.
Bwana, we nipe tu kile ninachohitaji.
We think we do sometimes.
Nayo ndiyo maombi yetu.
The only thing that I know that I need is more of Him, and more of Him is more revelation.
Sijui ninachohitaji, tunafikiri tunajua wakati mwingine, lakini hatujui. Kitu pekee ambacho najua ninachohitaji ni yeye zaidi na zaidi, zaidi ni ufunuo zaidi.
Brother Branham said, pray for more revelation, because that revelation, it comes and it reveals who we are.
Ndugu Branham alisema omba kwa ajili ya ufunuo zaidi, kwa sababu ufunuo huo unakuja na unatufunulia sisi ni nani, nao umepewa wewe tu.
And it's only been given to you. That's what's so wonderful. Do you realize that?
Hilo ndilo la ajabu sana. Je, unatambua hilo?
That revelation has been given to you in this day and this time.
Ufunuo huo umepewa wewe katika siku hii na wakati huu.
Never before has it been possible until this day and this time for you to recognize exactly who you are.
Hilo halijawahi kutokea hadi siku hii na wakati huu kwako wewe kutambua kuwa wewe ni nani hasa.
And what do we do with revelation?
Nasi tunafanya nini na ufunuo?
We love revelation.
Tuna upenda ufunuo.
And he says, Satan hates revelation.
Naye anasema shetani anauchukia ufunuo.
Why?
Kwa nini?
It exposes him, he said.
Unamwanika wazi, alisema.
He said it exposes him, who he is, and unveils him.
Alisema unamwanika wazi yeye ni nani na kumfunua.
It unveils Satan who that he is, revelation, who he is, but it shows and unveils who Jesus Christ is to the bride of Jesus Christ.
Huo unamfunua shetani kwamba yeye ni nani, ufunuo yeye ni nani, lakini unaonyesha, unamfunua Yesu Kristo ni nani kwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. So that's why it's so important that revelation we've got.
Kwa hiyo ndiyo maana huo ufunuo ni muhimu sana.
We pray for more of it, Lord, for us to understand.
Tunauomba ufunuo zaidi Bwana, ili sisi tupate kuelewa, na ni kitu fulani ambacho ulimwengu mzima wao hawana ufunuo huu.
And it's something the world, the whole world, they don't have this revelation. It's not for the world. He said it will be for that select few.
Huo sio kwa ajili ya ulimwengu, alisema utakuwa kwa ajili ya hao wachache waliochaguliwa.
That predestinated bride will be the ones that would recognize and see who it was in our end time.
Bibi harusi huyu aliyechaguliwa tangu zamani ndio wangemtambua na kuona yeye ni nani katika wakati wetu wa mwisho.
So as he exposes himself and he comes down and he brings this word to us.
Kwa hiyo kama anavyojidhihirisha, naye anashuka, naye anatuletea neno hili.
And when we listen to the message the other night, who did he say the writer of this book of Revelation was?
Na wakati tunausikiliza ujumbe huo usiku ule, yeye alisema mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo alikuwa nani?
Jesus himself.
Yesu mwenyewe.
Jesus himself, he said, wrote it.
Yesu mwenyewe alisema ndiye aliyekiandika.
He said, who did he give it to?
Alisema alimpa hicho nani Paulo?
Paul? Is it the revelation of John, I mean?
Je, huo ufunuo wa Yohana ninamaanisha?
He said he was just a scribe.
La, alisema yeye alikuwa ni mwandishi tu.
He said he was a scribe.
Alisema yeye alikuwa ni mwandishi.
What a blessed man that he was, but he was a scribe.
Yeye alikuwa mtu aliyebarikiwa jinsi gani, bali alikuwa mwandishi.
He says, but that revelation was Jesus himself that gave it to John.
Anasema lakini ufunuo huo alikuwa ni Yesu mwenyewe aliyempa Yohana.
But how did John receive it?
Lakini Yohana alikipokeaje?
From an angel.
Kutoka kwa malaika.
Amen?
Amina.
It says from an angel.
Kwa hivyo kinatoka kwa malaika kama alivyosema.
As he said, what did John want to do?
Naye Yohana alitaka kufanya nini?
When John was hearing this things, man, he didn't know.
Yohana alipokuwa akisikia mambo haya, jamani, yeye hakujua.
John wanted to fall down on the ground and worship him.
Yohana alitaka kuanguka chini kumwabudu yule malaika aliyekuwa na ufunuo wakati wa mwisho.
Worship the angel that had the revelation of the end time. That was.
Jiulize, huyu alikuwa ni nani?
Listen to this.
Sikiliza hili.
He said, it was a prophet that revealed the whole word of the revelation to him.
Alisema alikuwa ni nabii ndiye aliyemfunulia neno lote la ufunuo.
The prophet revealed it to John.
Nabii alimfunulia hicho Yohana.
He said it was God said it was so important.
Alisema alikuwa Mungu.
He said he couldn't send an angel.
Alisema hilo lilikuwa muhimu sana.
He said, although an angel is a messenger, he said it was a prophet of God that gave it to John.
Alisema yeye hangeweza kumtuma malaika. Alisema ingawa ni malaika, huyu alikuwa ni mjumbe.
He said, so then said he unto me, John, see thou do it not, for I am thy fellow servants and of the brethren of the prophets, and of them that keep the saying of this book.
Alisema alikuwa ni nabii wa Mungu ndiye aliyempa hicho Yohana. Alisema ndipo akaniambia Yohana, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Worship God. He said, how he said, a real true prophet of God.
Amina. Alisema jinsi alivyosema nabii wa kweli wa Mungu.
He said, don't worship me, you worship God.
Anasema usinisujudie mimi, msujudie Mungu.
And so he pointed right back.
Alisema, alimwelekeza moja kwa moja.
He said, see now, the book was so important that it is the Word of God.
Anasema ona sasa, kitabu hiki kilikuwa muhimu sana. Hilo ni neno la Mungu.
Now why?
Sasa tazama, na wakati neno la Mungu linapoletwa halina budi kuletwa na nabii, kwa maana huyo ndiye ambaye neno humjia.
And when the Word of God is brought forth, it's got to be brought by the prophet, because that's who the Word comes to. Amen.
Amina.
So which one of the prophets was that?
Kwa hiyo ni yupi kati ya manabii huyu aliyekuwa?
Something to be thinking about.
Hilo ni jambo la kufikiria.
The Bible doesn't say who that was.
Ndiyo, Biblia isemi huyu alikuwa ni nani, lakini kulikuwa na nabii mmoja tu ninayemjua kulingana na neno, ambaye aliyekuwa na ufunuo huo, na huyo alikuwa ni yule mjumbe wa wakati wa saba wa kanisa aliyekileta katika wakati huu.
But there was only one prophet I know, according to the Word, that had that revelation. And that was that seventh church age messenger that brought it in this age. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our prophet.
Nabii wetu, nabii wetu.
Our prophet. And you got a revelation of it.
Nawe unao ufunuo wa hilo. Haleluya. Bwana asifiwe.
So faith comes by hearing the, and the word came to the A.
Kwa hiyo imani huja kwa kusikia, kusikia neno, nalo neno humjia nabii. Amina.
How wonderful And these revelations are for the bride of Jesus Christ being revealed.
Jinsi gani mafunuo haya yalivyo ya ajabu kwa bibi harusi wa Yesu Kristo kufunuliwa, kitu fulani ambacho tungeweza kuwa nalo hakijafunuliwa katika wakati wowote ule hadi sasa hivi, hadi siku hii, wakati huu wa mwisho.
Something that he could is never throughout all of time being revealed until right now, to this day, this end time. And we hear it, we understand it.
Nasi tunalisikia, tunalielewa. Wengi wanalisikia, lakini ni wachache walio na ufunuo huo.
Many hear it, but few have that revelation, who that you are, who that you represent.
Wewe ni nani? Unamwakilisha nani?
And then that's when Father can positionally place you, who that you are.
Na hapo ndipo Baba anapoweza kukuweka mahali pako. Wewe ni nani?
When you recognize that you are sons and daughters of God.
Unapotambua kwamba wewe ninyi ni wana binti za Mungu, usimruhusu shetani kamwe akudanganye kuhusu hilo.
Don't let Satan ever bluff you with that. Don't look at yourself.
Amina.
Look at Calvary.
Usijitazame mwenyewe, tazama Kalivari, tazama kile alichokufanyia, utazame ufunuo wako, wewe ni nani.
Look at what he did. Look at your revelation, who you are. And then he says, then what you bind on earth, I'll bind in heaven.
Na kisha anasema, basi kile utakachokifunga duniani nitakifunga mbinguni.
When you pray, believe what you're praying for.
Unapoomba, amini unachoomba, liamini, itatokea.
Believe it, it's going to happen. It doesn't matter. Lord, this is it.
Haijalishi, Bwana, hili ndilo uliniambia nilifanye, hivyo ndivyo ninavyoliamini.
You told me to do it. I believe it. Aren't you happy for that?
Je, huna furaha kwa hilo?
I'm so happy.
Ninayo furaha sana kwa hilo.
Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. He said, when that bride recognizes who that they are, I recognize who I am.
Alisema wakati bibi harusi huyo anapojitambua wao ni nani, ninajitambua mimi ni nani.
I'm the bride of Jesus Christ.
Mimi ni bibi harusi wa Yesu Kristo.
You recognize who that you are.
Unajitambua kuwa wewe ni nani?
I'm just so thankful for it.
Ninashukuru sana kwa hilo. Shetani uniambia mara nyingi vile anavyokuambia kwamba wewe sivyo ulivyo.
Satan tells you plenty of times like he tells you that you're not. We went over and over because you have the same battles I have every day.
Tumeendea mara kwa mara, kwa sababu unayo vita vile vile sawa na mimi kila siku, kwamba mimi sina thamani na sifai na mambo yote anayoniambia, mambo yote hayo ambayo ni ya kweli, lakini kuu kuliko hilo kwamba mimi ndivyo nilivyo.
That I'm worthless and no good and all the things that he tells me that, all those things are true. But greater than that is that I am. He chose me.
Yeye alinichagua mimi kabla kuwepo ulimwengu, alinichagua mimi.
Before there was a world, he chose me. So it's mine. It belongs to me.
Kwa hivyo ni langu, ni mali yangu, nimelirithi.
I've inherited it.
Baba alinipa hilo.
Father gave it to me. He said, Jesus never gave it to me.
Alisema Yesu hakunipa hilo kamwe.
He redeemed it.
Yeye alilikomboa, bali Baba ndiye aliyenipa hilo.
Father gave it to me. God give you your inheritance of sons and daughters of God.
Mungu amewapa urithi wenu wa wana na binti za Mungu.
That's why we're sitting together in heavenly places, worshiping him, thanking him, and adoring him.
Ndiyo maana tumeketi pamoja katika ulimwengu wa roho, tukimsujudia, tukimshukuru na kumwabudu.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
We want to go to prayer now.
Tunataka kwenda kwenye maombi sasa.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
I love talking about this message.
Ninapenda kuzungumza juu ya ujumbe huu.
I love talking about the Word.
Ninapenda kulizungumzia neno.
I love talking about it.
Ninapenda kuzungumza juu yake.
Encourages me when I get around to that, to know that I am a son of God.
Inanitia moyo ninapokuja karibu yenu kujua kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
I want the world to know it.
Nataka ulimwengu ujue, nataka shetani ajue.
I want Satan to know it. I'm nothing, but he's everything.
Mimi si kitu, lakini yeye ni kila kitu.
He's everything.
Yeye ni kila kitu.
I can't help it.
Siwezi kujizuia.
Why did he choose me of all the people in the world?
Kwa nini alinichagua mimi kati ya watu wote hao ulimwenguni?
Why did he choose me, Lord?
Kwa nini yeye alinichagua mimi?
But I'm going to take it.
Bwana, nitalichukua, nitalichukua, nami nitalitunza.
I'm going to take it, and I'm going to keep it. Don't never let that have a revelation.
Sitawahi kuliruhusu hilo liende zake kuwa na ufunuo.
And then in this end time, we have to believe that these messages were brought many years ago and stored up, but for us now.
Na kisha katika wakati huu wa mwisho inatubidi kuamini kwamba jumbe hizi zililetwa miaka mingi iliyopita na kuhifadhiwa, bali kwa ajili yetu sasa.
Right now, the time is at hand.
Hivi sasa wakati umekaribia.
It is now.
Ni sasa hivi.
We feel it.
Tunalihisi, tunalijua, tunajua liko karibu.
We know it. We know it's at hand. The coming of the Lord is near.
Kuja kwa Bwana kumekaribia.
We believe it. We feel it.
Tunaliamini hilo, tunalihisi.
Any moment now.
Wakati wowote sasa hilo laweza kutokea.
He said, in a moment, in a twinkling of an eye,
Alisema katika kufumba na kufumbua yeye yuwaja, na yote yatakwisha.
and it'll all be over. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to be there on that day.
Nataka kuwa huko siku hiyo, na hilo ndilo tunalofanya hapa usiku wa leo, ni kumkaribia yeye zaidi na kusikia zaidi katika huo ufunuo.
And that's what we're doing here tonight, is to get closer to him and to hear more in that revelation. He loves you.
Yeye anakupenda, ndiyo maana alilifanya hili.
That's why he did this. His word said he had to do it.
Neno lake lilisema yeye alipaswa kufanya hivyo.
All the mysteries have to be revealed.
Siri zote zinapaswa kufunuliwa, kila kitu, siri zote.
Everything, all mysteries. That's why you're looking for something else to come?
Ndiyo maana unatazamia kitu kingine kije.
You better get out of here. You missed it.
Afadhali uondoke hapo, umelikosa, kwa sababu hilo lilifunuliwa na huyo nabii.
Because it was revealed by that prophet. All the mysteries. You just heard the word come through the prophet.
Siri zote. Umetoka kusikia neno umjie nabii.
The greatest book in the Bible, the book of Revelations, was revealed through that prophet in Malachi 4.
Kile kitabu kikuu zaidi katika Biblia, kitabu cha Ufunuo, kilifunuliwa kupitia nabii huyo, Malaki 4, kukupa hicho wewe, ili upate ufunuo wa hicho ni nini.
To give it to you so that you have a revelation of what is. All those mysteries are now revealed to us that we know.
Siri zote sasa zimefunuliwa kwetu, tunazozijua.
Praise your name, Lord Jesus.
Jina lako litukuzwe Bwana Yesu.
As we have our heads bowed,
Tunapovinamisha vichwa vyetu huku tukimfikiria tu neema yake, rehema zake na upendo mkuu kwetu.
just thinking of him, his grace, his mercy, and great love for us. We have a lot of prayer requests that did come in as we called in.
Tunayo mahitaji mengi ya maombi ambayo yameletwa.
Some of them here that there's a request for a daughter-in-law that is battling severe drug addiction.
Wamepiga simu baadhi ya hayo hapa. Kuna ombi la binti mkwe ambaye anapambana na uraibu mkubwa wa dawa za kulevya.
Brother Randall Jones and his family is sick.
Ndugu Rando Jones na familia yake ni wagonjwa.
We want to remember our sister Collins.
Tunataka kumkumbuka dada yetu Collins.
She had fallen and she had broken her hip and her arm, and she had surgery, but she's doing much better.
Alikuwa ameanguka naye alikuwa amevunjika nyonga na mkono wake, naye alifanyiwa upasuaji, lakini anaendelea vizuri zaidi.
We want to continue to remember her in special prayer.
Tunataka kuendelea kumkumbuka katika maombi maalum.
We also want to remember our brother Stephen Cook family up in Canada.
Pia tunataka kuikumbuka familia ya ndugu yetu Stephen Cook huko Canada.
With the Lord just the other yesterday.
aliyekwenda kukutana na Bwana jana tu.
But you know where he's at?
Lakini unajua yeye yuko wapi?
Beyond the curtain of time.
Ng'ambo ya pazia la wakati. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Our promise, just a breath away.
Ahadi yetu ni pumzi ndogo tu, sio mbali.
It's not even far away. If I understood what Brother Branham said, he said he was standing there looking down at himself with his hand behind his pillow, just right there.
Kama nilielewa kile ndugu Branham alichosema, alisema alikuwa amesimama pale akijitazama mwenyewe chini na mikono yake ikiwa nyuma ya mto wake papo hapo.
He said, oh, do I have to go back?
Akasema, Bwana, itanibidi nirudi? Sitaki kurudi.
I don't want to go back. But we want to remember the family and the friends at this time.
Lakini tunataka kuikumbuka familia na marafiki kwa wakati huu, na kila wakati huwa ni wakati mgumu pindi tunapopitia nyakati hizi, lakini tunaiangalia ahadi, nasi tunapoiangalia ahadi, ninayo furaha sana kwa ajili yake.
And it's always hard when we go through these times. But we look at the promise, and when we look at the promise, I'm so happy for him. His whole life was spent for that one day.
Maisha yake yote yanahusika kwa siku hiyo moja.
That's the same with us.
Hiyo ni sawasawa na sisi, lakini daima yeye yuko hapa kujibu maombi yetu yoyote yale, chochote kile mahitaji yalicho, yeye anao uwezo zaidi wa kukidhi mahitaji yako yote.
But he's always here to answer our prayers, whatever they are, whatever our needs are. He's more than able to meet all of your needs. And so if you have a need in your heart, just signify to him.
Na kwa hivyo ikiwa unalo hitaji moyoni mwako, onyesha tu kwake.
It's like, Lord, I'm going to raise my hand to you, and Lord, you know what my need is.
Ni kama, Bwana, nataka kuinua mkono wangu kwako Bwana, wewe wajua ni nini haja yangu.
And Father, would you grant it?
Baba, utaijalia.
I believe it. I see myself in the Word, Lord.
Ninaamini hilo, ninajiona katika neno Bwana. Nabii wako alituambia unapaswa kujiona mwenyewe katika neno.
Your prophet told you you got to see yourself in the Word. I see myself there, Lord.
Ninajiona hapo Bwana.
I'm your child by grace, wonderful grace.
Mimi ni mtoto wako kwa neema, neema ya ajabu.
I didn't do nothing to merit it.
Sikufanya chochote ili kulistahili hilo.
I'm no good, but it's your grace and mercy.
Mimi si mwema, bali ni neema na rehema zako. Na Baba, naamini sawasawa na neno lako, kwa sababu neno lako haliwezi kushindwa.
And Father, I believe according to that of your word, because your word cannot fail. If I'll ask it, you'll give it to me.
Kama nikiliomba, wewe utanipa hilo. Bwana, nataka zaidi Roho wako Mtakatifu aliye mtamu.
Lord, I want more of your sweet Holy Spirit. I want more revelation of your word.
Nataka ufunuo zaidi wa neno lako.
I want to be more like you.
Nataka kufanana zaidi na wewe.
I want to act like you.
Ninataka kutenda kama wewe.
I want to talk like you. I want to be like you all the time, Lord, all the time.
Nataka kuzungumza kama wewe. Nataka kuwa kama wewe wakati wote Bwana, wakati wote.
I want to be mindful, Lord, that you're always right there with me.
Nataka kukumbuka Bwana ya kwamba wewe uko pamoja nami daima.
When I'm at work, when I'm at the store, wherever I'm at, you're right there with me, Lord.
Ninapokuwa kazini, ninapokuwa dukani, popote nilipo, kwamba wewe uko pamoja nami papo hapo Bwana.
And I want that great tutor, your Holy Spirit, to be there to give you that report, Lord, that I'm just like you.
Nami namtaka yule mwalimu mkuu, Roho wako Mtakatifu, awe kukupa wewe ile taarifa Bwana ya kwamba mimi ni kama wewe tu.
That's the desire of our heart, Lord.
Hiyo ndiyo haja ya mioyo yetu Bwana.
Would you just grant it, Lord?
Je, waweza tu kulijalia hilo Bwana?
We just want to invite you to come be with us tonight to open up our hearts, our minds, our soul to hear your word.
Tunataka tu kukualika uje uwe nasi usiku wa leo ili kuifungua mioyo yetu, akili zetu, roho zetu kulisikia neno lako.
Let's just sing our song as we reach out and touch him as I ask for Brother Samuel to come up and take us before the throne of God with these requests.
Hebu na tuuimbe tu wimbo wetu wakati tunaponyosha mikono yetu na kumgusa, huku nikimwomba ndugu yetu Samueli apande hapa juu na kutupeleka mbele ya kiti cha enzi cha Mungu pamoja na maombi haya.
Reach out and touch the Lord
Nyosha mkono na umguse Bwana wakati anapopita.
as he goes by. You will find he's
Utaona kwamba yeye hana shughuli nyingi, asisikie kilio cha moyo wako.
to hear your heart's cry.
Anayo hamu wakati huu kukugawia mahitaji yako. Nyosha mkono na umguse Bwana wakati anapopita.
Heavenly Father, we just bow our heads, Lord, before you.
Baba wa mbinguni, tunavinamisha tu vichwa vyetu Bwana mbele zako.
We just want to tell you thank you so much for Calvary, for purchasing us, Lord, and giving us eternal life.
Tunataka tukukwambia asante sana kwa Kalvari, kwa kutununua Bwana, kutupa uzima wa milele Bwana.
Lord, we thank you, Lord, for the messenger, Brother William Marrion Branham.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mjumbe ndugu William Marion Branham.
We thank you, Lord, for these messages, Lord.
Tunakushukuru Bwana kwa jumbe hizi Bwana.
We're not ashamed to call his name.
Sisi hatuoni aibu kulitaja jina lake, tunamwamini Bwana.
We believe him, Lord. We thank you for him.
Tunakushukuru kwa ajili yake.
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu yetu Joseph.
Lord, we thank you for our brother Joseph. Thank you for sending him to us.
Asante kwa wewe kumtuma yeye kwetu Bwana.
Lord, just encourage him.
Umtie tu moyo, mbariki Bwana.
Bless him, Lord. We thank you for him. He's such an encouraging to us, Lord.
Tunakushukuru kwa ajili yake, yeye ni mtia moyo sana kwetu Bwana.
You've given him so much wisdom, Lord, and you just placed him positionally in our midst, Lord.
Umempa hekima nyingi sana Bwana, nawe umemweka tu mahali pake miongoni mwetu Bwana.
We just thank you for him.
Tunakushukuru tu kwa ajili yake Bwana.
Lord, just wrap your arms around him, Lord, tonight even, and his family and Sister Valerie, Lord.
Mkumbatie tu Bwana hata usiku wa leo na familia yake na dada Valerie Bwana. Wabariki, watie moyo Bwana, wape nguvu kwa ajili ya safari.
Bless them, encourage them, Lord. Give them strength for the journey. Just pour out the windows of heaven upon them, Lord.
Wamiminie tu madirisha ya mbinguni Bwana.
For these requests, thinking of Brother Cook, Lord, and his family, Lord.
Kwa maombi haya nikimwazia ndugu Cook Bwana, familia yake Bwana, wafariji tu Bwana, kwani ni wewe tu uwezaye kufanya hivyo Bwana.
Just comfort them, Lord. Only you can do. Lord, they're a part of us, Lord.
Wao ni sehemu yetu Bwana, wao ni sehemu ya familia hii Bwana.
They're part of the family, Lord. We just lift them up before you, Lord.
Tunawainua tu mbele zako Bwana.
Bwana, kwa maombi haya yote, kila mkono, kila moyo, Bwana, tunasujudu tu mbele zako Bwana.
We just bow before you, Lord.
Sema tu Bwana, sisi tuko hapa, tenda kazi juu yetu Bwana, tuvute karibu zaidi nawe Baba, na utusaidie Bwana, utupe nguvu hizo tunazozihitaji Bwana.
Just say, Lord, here we are. Work on us, Lord. Draw us closer to you, Father. And help us, Lord. Give us that strength that we need, Lord. We might think that we know what we need, but Lord, I don't know anything.
Tunaweza kufikiri kwamba tunajua kile tunachohitaji, lakini Bwana, sijui chochote, bali wewe unajua kila kitu Bwana, na unajua jinsi ya kufanya jambo hilo.
But you know everything, Lord. And you know how to do it. So we place ourselves in your care and your grace, Lord, and it's perfect.
Kwa hivyo tunajikabidhi wenyewe chini ya uangalizi wako na neema yako Bwana, nayo ni kamilifu.
We thank you for it, Lord.
Tunakushukuru kwa hilo Bwana.
As this message goes forth, Lord, just sink it so deep in our heart, Lord, that nothing can take it from us.
Ujumbe huu unapoendelea Bwana, uzamishe tu kwa kina moyoni mwetu Bwana, hata kusiwe na kitu kinachoweza kuondoa kutoka kwetu.
Grant it, Lord, we love you with everything in us.
Tunakupenda kwa kila kilicho ndani yetu.
We place it before you, Lord, in the name of the Lord Jesus.
Tunaliweka hilo mbele zako Bwana, na katika jina la Bwana Yesu, amina. Kwa hivyo nyosha mkono na mguse Bwana wakati anapopita. Utaona kwamba yeye hana shughuli nyingi, asisikie kilio cha moyo wako. Anayo hamu wakati huu kukugawia mahitaji yako. Nyosha tu mkono wako na umguse Bwana wakati anapopita. Amina.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.